KASACO TV, we make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji wa KASACO TV, so naitwa Gashanti Mama Brandi aka Promoter. Kwa siku ya leo tumemkuta queen wetu ambaye anatambulika kwa majina Chocolate, yupo maeneo ya location. Pia tumemtoa kwanza chemba kidogo ili tuende kupiga naye moja mbili tatu kuhusiana na location yake ya siku ya leo. Nini ni nini ama unatakiwa ujue kwa siku ya leo amefuata nini hapa ma location. Mambo vipi?
Poa.
Salama upo?
Usalama upo wa kutosha.
Mbona kama umevalia nguo fulani hivi ndo ipo kwenye simu au vipi?
Ya, hapa nipo kazini hapa.
Alafu umevaa mpaka nimekupenda.
Kweli. Asante.
Ya, ungesogelea kidogo hivi kwanza. Na pia kwanza niseme uhali gani na pia unaendeleaje pamoja na familia?
Ya, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri, familia ijambo, yani iko vizuri.
Sawa, mimi naona hapa mpo ma location na pia nimeona lakini sijaelewa kwamba movie yenu inahusiana na nini na pia inaitwaje.
Mimi kiukweli sijui jina la movie na wala pia sijui movie inahusiana na nini, bali mimi nilitafutwa tu nikataka nishiriki katika hii movie basi, na ndo kama nilivyokuja hapa. Kazi yangu mimi ni kuelekezwa tu hapa nitakuwa fanya nini na ninafanya hivyo.
Na hii ni simu ya ngapi unakuja kufanya ama ndo kwanza mara ya kwanza leo umeanza?
Leo ndo nimeanza. Hata hivyo nimechelewa sana. Sasa hivi tumeanza, muda umeenda sana kutokana na walinitafuta kwenye mawasiliano yangu sikuwahi kupatikana.
Okay. Na hivi kwa siku moja unapatikana mara ngapi kwa siku?
Kupatikana kwenye movie?
Kwenye simu.
Kwenye simu. Mimi simu yangu muda wote ipo on. Sema imepata matatizo tu kidogo. So unajua sisi wazazi bwana ni hivyo.
Ametumika kwenye maji baby.
Hamna, ameigongesha pale ikawa ina tatizo kidogo kwenye screen, kwa hiyo nimepeleka kwa fundi anibadilishie screen nyingine.
Ya, tuseme kwamba Vincent Chocolate ni msanii fulani ama tuseme kwamba ni mwigizaji fulani ambaye anajiamini kwenye kazi yake. Na pia vile vile tuseme kwamba ukitaka kuingia location, kitu cha kwanza ambacho unajiandaa wewe kama wewe ni nini?
Nikiingia location kwanza mimi waga nazingatia kile ambacho naenda kukifanya. Na isitoshe sitaki kuja kuonekana mbinafsi ama mtu ninayejisikia sana, hamna. Kwa sababu kwanza ninachokifanya nakipenda na najua kile ninachokifanya. Kwa hiyo cha kwanza waga nazingatia mikakati na ratiba zile nilizopewa kuhusiana na movie ambayo naenda kufanya. Hivyo tu.
Na pia hii movie ya siku ya leo umeshtukizwa tu kwamba njoo kwenye kazi ama ulikuwa ushapewa taarifa ukajua kwamba leo utakuja kwenye kazi lakini ukasumbua kidogo?
Hamna, mimi nilikuwa nishapewa taarifa. Sema shida ni mawasiliano. Aliniambia kwamba atanipigia simu. Sasa simu yangu na mimi ikawa ina shida na namba zake pia nilikuwa bado sijazisave. Ya, kwa hiyo ikawa ni vigumu kidogo kunipata kwa wakati.
Pia tuseme kwamba kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi tunaona, sio kwamba mara nyingi, yani tuseme kwamba ndo nyimbo kabisa kwamba kiki zimekuwa nyingi, ama tuseme kwamba mchumba wako ambaye mna date naye KizzoBoy, so atuelewe kwamba ile ni kiki ama ndo reality mpo kwenye mahusiano?
Ile pale ilikuwa ni reality tu kwenye mahusiano, lakini mimi kiukweli nilionyesha ile hali, sio kwamba ndo nilikuwa tu nimempenda KizzoBoy. Hapana, nilikuwa kiukweli sijampenda. Sema niliamua kufuata vile alivyokuwa anasema kutokana nilikuwa siko vizuri na mpenzi wangu. Tulikuwa tuna takriban kama mwezi mmoja hatuko sawa. Kwa hiyo KizzoBoy ni mwanaume ambaye alikuwa anajaribu kunifuatilia na anajua kama nina mahusiano yangu, lakini sijui wanaume walikuwa na hali za ovyo, sijui anataka, sijui amkomeshe, sijui anataka nini, mimi sijui anachotaka nini. Hivyo umeona. Kwa hiyo alipokuja kuni approach na akataka tu moja kwa moja tuyaweke bayana na kutokana na mambo yake anayojua yeye, lakini ikabidi iwe hivyo na mimi nikabidi nitumie ile nafasi kama kumuumiza mpenzi wangu kiukweli, lakini ikaendelea kuwa hivyo. Sasa mimi siwezi nikaishi na mtu ambaye simpendi, ambaye labda najihisi kumpenda lakini sijampenda.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo pale ambapo nilivyoongea vizuri na mpenzi wangu, alivyojirudi akaniomba msamaha, umeona, nikaja nikaona kama KizzoBoy ni mzushi, anataka kuniharibia, hana nia.
Okay.
Sawa, na isitoshe lengo lake kubwa anataka tu afanye anayofanya yeye na iwe hivyo. Sasa mimi sio mwanamke wa hivyo.
Okay.
Ya, licha ya kuwa niliweka yale mambo yote bayana, nikaongea, nikafanyaje, kuongea waga ni kuongea. Maana chochote kile nataka kuongea mimi naweza nikaongea.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba niliongea nikasema mkasikia akafikiri labda ndo nilivyosema ndo mengi yako hivyo.
Okay.
Ya, mimi nilikuwa mwepesi kufanya hivyo kutokana sikuwa vizuri na mpenzi wangu, nilitaka nimchome kwa kiasi fulani.
Kile alichokufanyia.
Ya, kwa hiyo sasa ye akaendelea kuwa na ile ile ananihitaji sijui nini. Ya, akawa anazidi kugongelea.
Okay.
Umeona? Maana mimi nilikuwa naomba basi subiri kwanza, taangalia nitakufikiria. Si unajua? Lazima kidogo mwanaume hata kama ndo anakupenda, so akuijie kirahisi rahisi na ukubali. Anataka kidogo Unampa kazi. Kwa hiyo kwenye ule muda ambao tulikuwa katika mambo kama hayo, anazidi kuniambia ambia na nini. Mpenzi wangu naye ndo kaona labda ni sijui kwa sababu ya vile kutokana na mambo alivyokuwa vile wenzio wakawa wanamsema, maana nilikuwa nimemkosea mimi na nilikuwa namuomba msamaha, anakataa. Sasa mimi
Ukaona usijichoshe.
nikaona basi ngoja nimuonyeshe kama sio lazima sana. Yeah. Kwa hiyo ndo ilitokea hivyo.
Imeenda. Imeenda.
Makisi yale kuogeshana na vitu hivyo.
Yale masuala ya kuogeshana na nini, yani ile pale kiukweli nilifanya hivyo makusudi kwa sababu nilikuwa nina uhakika mpenzi wangu ataona.
Okay. Okay.
Nimemkosea na muomba msamaha, hataki kusikia. Sasa mimi nifanyeje? Umeona? Kwa hiyo
Mpaka kitu kwa taratibu. Yaani kusema kwamba mpaka makisi yale, kumbe ilikuwa tu ni kusema kwamba namuumiza mtu fulani ili ajue kwamba mimi mwenyewe nilikuwa namuomba msamaha nilikuwa naumia.
Yeah, yani mimi nilifanya vile makusudi, umeona. Sasa kiukweli relationship kati ya mimi na KizzoBoy ilikuwa ndio alikuwa anatengeneza hayo mazingira. Na ya kweli asingenizingua labda ningempiga kibuti kweli vingeenda hivyo, umeona. Yeah.
Lakini
Lakini nikaja mimi kiukweli siwezi nikawa mwanamke wa huyu mwanaume ananitaka tunaenda, huyu naye ananitaka tunaenda, hapana. Na isitoshe mpenzi wangu yule pale nimetoka naye mbali sana. Nimependana naye sijaingia hata kwenye masuala ya production. Kwa hiyo hatujatoka hapa karibu. Kwa mimi licha ya kuwa nilikuwa nataka kufanya maamuzi ya kuwa na mtu mwingine, ila nilikuwa bado ni pengo katika moyo wangu. Yeah.
Yaani unasema nafanya hivi ili ni yani nimuumize, lakini akisema hata leo anaturudiana unaitika.
Yaani nilikuwa na mawili, nilikuwa na mambo mawili. Mimi nisiwe mnafiki, mimi nasema ni kweli. Licha ya kuwa ndo hivyo KizzoBoy kweli ameonyesha nia kubwa ya kuwa na mimi, na hilo jambo pia lilikuwa linataka kuniingia akilini kwa kiasi fulani.
Yaani alikuwa ashaanza kuconvince fulani.
Yeah, alikuwa ameshaniconvince kabisa, umeona, sijui nini, na tukawa tunazidi kuongea kana nimependana naye nimepita kama siku 3 siku 4 ndo akawa ameniambia, oh, mimi nataka tu uje ufanyie exclusive tuongelee haya kutokana na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Akaniambia sasa wanakuchafua hivyo kwa nini? Ya ko ikabidi niyaweke yale mahusiano ya mimi na yeye wazi, aliyakuwa bado hatujawa karibu sana kivile.
Hivyo. Lakini tuseme kwamba wewe kama wewe ulitaka kuweza kumuonesha yule mwanamume kama una jeuri ya kusema kwamba hata kikuacha utapata mwingine, ama ulifanya kwa sababu muda fulani ulikuwa na hasira? Tunajua mtu akiwa na hasira anafanya maamuzi ambayo hayaeleweki.
Ya mimi nikasema ile ni hasira yangu. Unajua hiyo waga inamtokea kila mtu. Sio mimi nakuelewesha jamani, ni hivi, nisamee jamani, nisamee. Sasa nakuomba msamaha unajifanya uelewi. Yaani hiyo waga ni kawaida, lazima mtu ukimwomba sana msamaha kuelewi lazima uchukie pia, hata kama ndo wewe umekasirishana, lakini hasira lazima zije.
Yaani mwenyewe haelewi.
Ya mimi naomba mtu msamaha anajifanya tu kuelewa, na mimi ikaniingia hasira licha ya kuwa mimi ndo nilikuwa nimekosea, lakini nilijikuta nikakasirika.
Okay.
Nikasema why? Kwa nini? Vitu kama na hivi, hata kama ndo hii nimekukosea.
Okay.
Kwa nini sana kuomba msamaha usinielewe? Kwani vipi? Nimeua? Umenifuma, hujanifumania? Ni mambo ya kawaida, waga inatokea.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo kutokana na vile KizzoBoy, maana alikuwa yuko nyuma, sijui ndio nikasema labda ndo alikuwa anataka aharibike anyanyue mzigo moja kwa moja, mimi sijui kama alikuwa anatarajia kuomba na mimi sijui.
Okay.
Ya, kwa hiyo ikawa hivyo. Vile ilivyokuwa na ugomvi na mpenzi wangu, naye pia ana oh vipi sijui na nini tunaongea. Umeona? Sasa kuona nimeshakasirika ikabidi kwanza tukae chini tuongee na oh sijui hivi na hivi.
Ufanye kitu kama yeah.
Kanipanga panga, nikamwambia basi poa, ngoja kwanza nikakae chini nikafikirie.
Ukapangika.
Kwa baada ya hapo ndo akanipigia simu akaniambia kuhusiana na masuala ya exclusive, nataka ufanyiwe interview kutokana na hivi kuna watu wamenichafua sana.
Okay.
Nikamwambia basi haina shida. Ndo nikafanya ile interview ya kwanza, nikafanya na ile ya pili, na hapo pia tulikuwa tuna mazungumzo, tunaongea tu vizuri.
Okay. Okay.
Ila ukaribu tu ule kabisa kabisa kusema na kuwa na uhuru naye ulikuwa bado kiukweli, nisiwe mnafiki, nilikuwa bado sijawa na uhuru wa kuongea chochote kile ninachojisikia.
Okay.
Yeah, hata yeye pia alikuwa hata akinipigia, sio kwamba ndo anajiachia sana kivile kisa tu ndo nimeruhusu mazungumzo.
Okay, tuseme kwamba saa mawili matatu mnaongea.
Hamna.
Okay.
Tulikuwa tuongei sana kihivyo.
Sababu gani usimpe hiyo nafasi?
Umeona? Sema ni ile nilijaribu kutaka kuwa na mahusiano naye, nilikuwa kama nina kitu kama kinachonisukuma, yani nilikuwa na hasira kiukweli, nilikuwa nimekasirika.
Okay.
Nilikuwa nimechukia kwa sababu ile namwambia mtu kitu anajitia anielewi. Kwa hiyo pia ilikuwa imenisumbua sana.
Okay.
Sasa yeye mwenzangu alivyoona kama ni wenzie ndo alimshauri kama ilikuweje, nikashangaa tu mwenzangu tena akanitesti na alikuwa ameniblock.
Okay.
Yeah, akanitesti.
Yaani mpaka ilifika sometime mnablokiana yani tuseme. Na pia tuseme kwamba ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, endelea kuwa nami.
Yaani kuanzia sasa mpaka pale ambapo nitasema bye bye, kwa sababu uende kuenjoy zaidi. Unajua ulisikia mengi mara KizzoYobi nini na nini nini na nini. Leo ndo reality unatakiwa usikie kwa makini, kwa ufasaha zaidi kwamba ilikuwa ni nini mpaka ukafikia kule na mpaka walivyomalizana mpaka sasa hivi unaona kimya fulani hivi. Na tuseme kwamba sababu hasa ya wewe na mchumba wako ama mlikoseana wapi mpaka ikafikia sometimes mnakosa mpaka mna block nini na nini?
Mimi kuna siku fulani nilipigiwa simu na namba ya mtu ambaye nilikuwa simfahamu. Sawa? Nilipopokea simu sasa niliposikia sauti yake ilikuwa kama mtu ambaye ninamfahamu. Sawa. Sasa nilivyoongea naye, vipi safi? Mzima? Akaniambia mimi mzima. Nikamwambia wewe, akaniambia mimi nimeshakuja, sijui nataka niongee na wewe. Nikamwambia mimi niko nyumbani kwanza, saizi niko busy. Sasa mimi kilichonichanganya yule pale nilimfananisha na sauti ya mtu ambaye aliwahi kuwa ex wangu. Nilipendana naye zamani sana.
Yani sana.
Yaani zamani bado nilikuwa sija hata na mtoto. Umeona? Aliwahi kuja tukaongea, akataka turudiane sijui nini, nikamwambia hicho kipindi alichokuja sasa nilikuta tayari nimeshakuwa na mtoto, nimeshakuwa na maisha yangu, nipo na wewe mpenzi wangu. Umeona? Sasa akataka hivyo, nikamwambia mimi haitawezekana sasa hivi, mimi nishakuwa na maisha yangu mengine, mwenyewe umeenda huko, umeenda ulivyoishi huko unajua wewe. Umeona? Sasa alivyonipigia simu nikahisi labda ni yeye. Umeona? Mimi nikamrudia, nikaanza kumwambia, nikamwambia mimi kiukweli siwezi. Na kama una shida sana kuongea na mimi, njoo tufanyeje?
Tuongee.
Njoo tuongelee nyumbani, njoo uniambie, njoo uniulize, njoo uniambie kile unachokitaka. Oh, mimi nataka unitafutie mwanamke, hichi kipindi nilichoko hapa niwe naye. Nikamwambia mimi ndio nikutafutie mwanamke? Ah ah. Umeona? Tukawa tumeongeongea hivyo, akawa amekata simu. Sasa kumbe yule pale alikuwa ni shemeji yangu, yani ndugu yake na nani na yule mpenzi wangu. Mimi sikujua hivyo, umeona. Tukapiga piga story nyingi. Sio mimi ni mwongeaji sana na siku Mungu naye akisema leo ikiharibike. Kwa hiyo nikawa najaribu kumuelewesha, akawa hanielewi. Nikaomba msamaha. Ninavyojua wallahi kiukweli nilipata shida.
Changamoto.
Yaani shida kweli, shida kubwa.
Sio kali.
Ya, kwa hiyo swala kama hilo lilivyonikuta ikabidi nikae. Yaani tulikaa muda mrefu, takriban kama wiki 3, mwezi hivi ya.
Yaani mwezi mzima.
Mambo yalikuwa yako vizuri. Kwa baada ya hapo ndo ikawa sasa, unajua mwanaume akiwa anataka kitu kwa mwanamke lazima angalie pale ambapo hivi kuna uwazi hata kidogo nipite. Pale ambapo huyu mwanamke ana shida, anaonekana ajala huyu. Vipi safi, vipi ushakula bado buku hiyo. Umeona?
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kile kipindi ambacho ilikuwa kigumu kwangu, yeye ndo akawa anajifanya ananipigia simu vipi? Si na nini, akawa ma story story mengi kutaka kunipotezea mimi.
Tega fulani.
Kupotezea yale mambo yangu yale ya nyuma yalonipita mimi yasifanyeje, yasinisumbue sana. Kwa hiyo ikawa hivyo, tukajenga mazoea kihivyo, ndio ikaja ikatokea swala kama hilo. Na mimi niliwahi kufunguka kwa mpenzi wangu. Umeona, watu wasinielewe vibaya. Ni ile kutokana mimi ndo niliyemkosea na isitoshe nilichokuwa nataka kwake ni msamaha. Umeona, licha ya kuwa labda nitaka kujiingiza kwenye mambo mengine na kuchafua chafua kama vile, nilitaka tu nimuonyeshe kwamba licha ya kuwa niko na yeye naweza nikawa na mtu mwingine na mambo yakaenda. Na nilikuwa nafanya hivyo, lakini nilikuwa bado kuna kitu bado kipo. Yeah. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo ikabidi mwenyewe nitafute, alivyonitafuta tukachati chati pale, baadhi ya marafiki zake nikaongea nao, wakanisisi pale sio vizuri, kwa ndo umeamua si na nini. Yeah,
Yani ilileta gumzo fulani kwenye mahusiano yako yani. Na tuseme kwamba KizzoYobi poa ni kijana fulani ambaye alikuwa anakutaka, lakini wewe kama ulikuwa mtaki kutaka vile. Lakini tuseme kwamba kuna ile ukiwa na mtu sehemu fulani unasema kwamba da kuna kakitu tu fulani nilikapenda kwa mbali sana. Hivi tuseme kwamba kiufupi KizzoYobi kitu gani hasa wewe kama wewe kuni wewe tu alikuvutia kidogo, hata kama mlikuwa ndo vile unasema simpendi, nafanya tu kwa sababu na kiasira?
Yani kwanza mimi sidhani kama alinivutia kwa chochote. Kwanza mimi waga sipendi mwanaume mfupi, alikuwa ni mfupi.
Kwa jina la
Sawa. Yeah, yani hiyo ni kweli. Sipendagi mwanaume mfupi na yeye alikuwa ni mfupi. Yeah, na jambo lingine ni handsome boy lakini sio handsome sana kama vile ambavyo mimi napenda yani. Na sipendi mwanaume mwenye ndevu nyingi. Napenda ndevu ziwe kidogo tu hapa. Sasa alikuwa na masharubu kukote huko.
Mama, yani hapo kuna Hashimu kapata, yani Hashimu hapo kapata mke. Yani hapo kapata kabisa.
Kwa hiyo hivyo, na yani karibu vigezo vingi ambavyo mimi nahitaji kwa mwanaume alikuwa hana.
Okay.
Sema ndio hivyo tu ile nataka nimkomeshe kwamba una sometimes unajikomoa mwenyewe.
Mwenyewe yani mtu ameshinda mimi yani nafanya kwa sababu
Yani nafanya ili mradi yani kama najitukanisha hivi mtu akiniangalia si mpenzi wake ndo huyu.
Vipi umefikiria wapi wewe? Handsome boy uone?
Maelezo.
Ya vitu kama na hivyo.
Yaani tuseme kwamba wewe kama wewe ni mtu fulani ambaye unapenda mwanaume wa design gani, yani tuseme?
Napenda mwanaume awe ni mrefu. Kwanza sio kama mimi mwenyewe ni mrefu. Sasa nachukuaje kigoda? How?
Lakini wanakuambia hivi, kama ulivyokuwa mrefu unatakiwa uchukue mwanaume ambaye yuko chini yako kidogo, kwa sababu uangalie mnachanga, sio nyie wote warefu huko.
Amna bwana, mimi bora tunalingana. Bora tulingane na asiwe mweusi.
Okay.
Yaani yeye kidogo maji ya kunde. Asiye na mindevu mingi, yeye na ndevu tu ndogo.
Okay.
Ya asiwe na sura lipana kama yeye KizzoBoy ana sura pana huko.
Yaani tuseme kwamba kiufupi KizzoBoy ndio yani ndio umepotea kabisa. Kwa sababu gani? Cha kwanza hauna vigezo vya kuwa na Princess Chocolate, unaelewa? Alafu pia tuseme cha pili, wewe ni mfupi, alafu kingine yani siwezi kuongea sana mtusi. Na tuseme cha tatu, Roy pale nyuma ya kamera alikuzidi handsome. Kwanza ni mrefu, alafu ana ndevu nyingi. Yaani ni yote sawa tu. Ila neno moja kwa ajili ya mashabiki wako, na wanategemea kupata nini hapa karibuni?
Ya mashabiki zangu, mimi napenda kuwaweka attention kila siku.
Okay. Okay.
Ya nimefungua chaneli yangu mpya.
Okay.
Nataka niwafanyie kitu ambacho kiko tofauti, tofauti na vile walivyozoea. Maana watu waishazoea sijui nini nini nini, mnacheza na mabega hivi. No, huko si tunahama. Ya Chocolate ana jambo lake.
Okay.
Ya, ana kazi zake ambazo amewaandalieni nyie mashabiki zake na watu ambao mnamfuatilia.
Okay.
Yaani mimi kiukweli naweza nikasema mimi nimekuja kitofauti na vile walivyozoea, kwa sababu kuna walio wengi, na nikija kuangalia mara nyingi nilikuwa nafuatilia sana interview zangu, walio wengi wanauliza huyu nini wapi, ni msanii wa wapi, sijui nini, mbona tunajua wasanii wa kike yeye hatumjui, mtanijua.
Eh? Mtamjua.
Yeah.
Princess Chocolate leo mtamfahamu kwa umakini, kwa ufasaha. Mlikuwa mnamuuliza mbona sasa anajiita ni msanii wa kike hatumfahamu? Kwenye movie yupo, kwenye Bongo Flava yupo. Yaani sehemu zote zile unamfahamu kwa sikia leo, kuanzia leo mpaka na kuendelea. Na pia tuseme kwamba wao wanakuona kote kote, na pia waseme kwamba umesema kwamba wanakuletea kitu kali, ni ngoma mpya ama ni kwenye movie?
Ya ni ngoma mpya, yani kwenye movie sasa hivi production nyingi waga nakuwa nafanya na wale wenzangu ambao tumezoeana, kwa sababu kwanza mimi siwezi nikakataa nilikotoka.
Okay.
Nimekotoka mimi ni kwenye movie ndo ambako nimetoka.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusahau nyumbani, umeona.
Okay.
Kwa hiyo kitu nilichoandalia ni mziki, nimeandalia mziki mzuri.
Okay.
Yeah.
Umetoka kwenye movie na pia ulijuaje kama wewe muziki unaweza?
Unajua ni nini? Sisi vijana waga ni watu ambao wana mambo mengi.
Okay.
Na kitu kingine mimi nilichoangalia, sikuwahi kufikiria talent ya kuimba, pana.
Okay.
Nilianza kufikiria kwanza hivi nikisimama mbele ya kamera nakuaje. Walio wengi walikuwa wanapenda kuniita kwenye video vixen. Nikasema sasa mimi kuliko kwenda kuuza sura kwenye nyimbo ya mtu mwingine, kwa nini nisiuze sura kwenye nyimbo yangu?
Okay.
Na ikaenda.
Okay.
Ya, kwa ndo hivyo. Japo kuna kazi ambazo kidogo nilikuwa nimeshaga fanya, ila hazikuwafikia kutokana na promotion ilikuwa ni ndogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa wakati huu wajiandae.
Umejiandaa. Yaani umejiandaa kwa umakini.
Yaani nimejiandaa kabisa niwape vitu vizuri wale masingle mom kama mimi.
Okay. Okay.
Ya, kuna vitu vizuri vinakuja kwa ajili yenu. Naomba mapokezi yenu yawe mazuri, mnipende kama ninavyowapenda.
Okay, okay. Okay. Sasa ikitokea sasa hapa kuna mtu anataka kufanya collaboration na wewe, alafu ni binti kama wewe anaishi hapa hapa maeneo ya hapa hapa nyumbani kwetu. Sasa wewe kama wewe unaweza kaanza na queen gani ama unaweza kaanza na msanii gani wa kike?
Mimi siwezi nikachagua. Muona, japo najua sisi wasanii waga tuna ile hali uko na mtu kumbe umpendi. Sasa mimi hakuna ambaye simpendi, nawapenda wote, sawa? Na wanizoee kwa hali yangu niliyokuwa nayo. Na siwezi kuchagua yoyote yule wa kufanya naye kazi. Nitakayejisikia kufanya naye kazi nitamwambia tu, jamani tufanye kazi. Na atakayejisikia yoyote yule, haijalishi yeye ni msanii wa kike ni msanii wa kiume, bwana mimi nataka nifanye kazi na Chocolate, nipo. Ya, na wenyewe pia wanisubiri mimi siku nikitaka yoyote, kama wewe Avril Simba, kama wewe P-Boy, ya, na mfesi tu basi tufanye kazi.
Okay. Okay.
Ya.
Kwa sababu gani umesema Ave Simba afu ukasema na P-Boy?
Nawapendaga.
Sogea kwa umakini tukusikilize. Watu wanataka waelewe. Sogea kwa umaskini kama kwa umaskini. Sogea kwa umakini, sio kwa umaskini, sogea kwa umakini. Ya, watu wangetaka kufahamu kwa sababu gani unawakubali hao wawili, kwa sababu ni wengi wapo.
Ya, ni wengi, lakini mimi Avril Simba napenda sana kazi zake.
Okay.
Ya, P-Boy pia napenda sana kazi zake, anafanya kitu kizuri sana.
Okay.
Tena ni msanii ambaye habanduki alipo, yuko pale pale.
Okay.
Nimekuja nyimbo ya kwanza mimi kusikia ilikuwa ni ya P-Boy, na ndo ambaye nyimbo ya kwanza mimi kupenda.
Okay.
Nasikiliza ilikuwa inaitwaje?
Okay. Okay.
Nimeisahau ile nyimbo, nilikuwa naipenda sana ya. Na Avril Simba pia. Yaani hao watu natamani siku ni Mambo yangu yakikaa vizuri, nikianza mambo yangu rasmi nitapenda nifanye kazi nao watu. Wasinivimbie, lakini maana
Una nini lazima uwepo.
Sasa hata kinivimbia nini utanivimbia, tulimvimbia na ni founder leo yuko wapi? Sikakanyaga kila mtu.
Okay.
Kwa hiyo iko hivyo.
Lakini kwa sababu umesema umemvimbia founder alafu sasa hivi kakanyaga kila mtu.
Ndio hivyo. Unajua Hauwezi usimdharau mtu eti tu kwa sababu labda mimi sijafahamika, ila mimi najua nimeshafahamika.
kuna ule mtu simdharau.
Walio wengi wananijua. Na isitoshe najikubali na ninajua nini ninachokifanya na ninajua nini ninachotaka kufanya.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ile swala la kunivimbia mimi ni vitu vya ovyo sana kwa sababu utanivimbia mimi ndo najijua nikoje.
Okay.
Yeah, na wewe pia wewe ndo unajijua jinsi ulivyo.
Asante. Yaani sema kwamba naenda kumuuliza swali moja afu ndio kufunga kipindi. Naona chali yangu kama sura yake eleweki tena. So tuseme kwamba ukikutana na P-Boy na Simba kitu gani hasa ambacho unaweza kuwaambia wote wawili?
Mimi P-Boy nimeshakutana naye kwenye nyimbo yao ile alikuwa anafanya na KizzoBoy. Unajua kipindi hicho nilikuwa KizzoBoy OBIO.
Okay, mahaba ni
Yeah. Kwa P-Boy nilishakutana naye, ambaye sijakutana naye mimi ni Alve Simba ndo ambaye sijamface. Waga namuona kule. Yeah, namuona kwa mbali, naomba kwa mbali. Yeah. Ambacho nikimuona sana kwanza nampa hai. Unajua salamu ndio kila kitu. Namsalimia, mishe vipi hivi na hivi na hivi, nataka tufanye kazi. Yeah, mambo kama nayo.
Okay, neno moja kwa ajili ya Kasaco TV, so kwa sababu ni TV fulani ambayo ipo kwenye kitu, yaani ni TV fulani ambayo ipo kitofauti zaidi.
Ya kwanza jamani, wale wadau wa Kasaco TV na wadau wa Chocolate TZ, jamani msikose kufuatilia Kasaco TV, lakini pia msisahau kulike, kucomment na kusubscribe Kasaco TV online. Nawapenda.
Okay, niseme asante kwa wale ambao umesha subscribe channel yetu ya Kasaco TV. Ulikuwa nami Ashanti Mama Brandi. Nyuma ya kamera yupo mwanangu fulani and some fulani ambaye atakagi maneno mengi, atakagi mambo mengi. Anaitwa okay, Roy fulani hivi. Lakini NHF sio poa. Bye bye.
Kasaco TV. We make it happen.